Lakini kumekuwa na mijadala hivi sasa inaendelea kuhusu Jonas Mkude, nafasi yake katika klabu ya Simba mara baada ya kuona viwango vikionyeshwa hivi sasa katika nafasi ambayo yeye amekuwa akiicheza.
Yeah, Jonas Gerard Mkude ana nafasi ngumu sana kuweza kumshawishi kocha wa sasa wa Simba Didier Gomes da Rosa kutokana na uwezo wa wachezaji ambao wamekuwa wakiaminiwa katika eneo la kiungo mkabaji kuweza kufanya vizuri. Na ukiangalia waliopo, yupo THADEO LWANGA ambaye amekuja katika dirisha hili dogo, lakini pia yuko Said Hamis Ndemla ambaye amekaa kwa muda mrefu katika klabu ya Simba, lakini yuko Mzamiru Yasin katika position hiyo hiyo ya kiungo mkabaji, lakini pia yupo Lali Bwalya katika nafasi hiyo hiyo ya kiungo mkabaji pamoja na Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo ukitazama Simba ina wachezaji watano katika eneo la kiungo mkabaji, lakini katika hawa wachezaji kila mchezaji ana aina yake ya uchezaji. Na ukiangalia mwalimu Didier Gomes da Rosa amekuwa ni kocha ambaye anaanzisha mfumo wa 4-2-3-1 kutokana na mahitaji ya timu, na wakati mwingine amekuwa akianzisha mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo katika mfumo huo mara nyingi sana amekuwa akihitaji viungo wawili ama kiungo mmoja mkabaji. Sasa katika nafasi hiyo unakuta Mkude kitu ambacho anaweza kuofa akiwa uwanjani ni kuhold, kucheza katika eneo la kiungo, kuzuia back four kuto kupelekewa mashambulizi. Lakini kwenye kupush team na kupiga pasi ndefu imekuwa ni changamoto. Ukilinganisha wengine, Mzamiru anaweza kucheza box to box na hii imekuwa inampa nafasi ya kucheza. Ndemla huwa ana uwezo wa kucheza kama deep lying playmaker, kwa maana anakaa chini, lakini pia anapiga pasi ambazo zinakuwa zinaonyesha mwelekeo wa mikimbio ya mipira pamoja na mikimbio ya kutafuta nafasi kwa wachezaji waliopo mbele. Lakini ukimwangalia pia Lali Bwalya huyu anaweza akacheza kama deep lying playmaker kama ilivyo kwa Ndemla, lakini pia anaweza kucheza kama box to box, lakini ana uwezo wa kucontrol temper pindi ambapo timu inacheza tempa ya juu, anajua namna kuhold mpira kama alivyofanya katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Ndio maana alipata nafasi ya kuingia baada ya Dilunga kutoka, lakini pia anaweza kupiga pasi za mwisho. Sasa Mkude anahitaji kufanya kazi ya ziada kumshawishi Da Rosa kwa sababu ya namna ambavyo ana uwezo akaisaidia timu pindi ambapo timu inahitaji kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Mkude mara nyingi sana anacheza cycle to cycle, kuonekana kwenye box la juu ni nadra sana, mara nyingi anaonekana box la chini. Lakini mikimbio pia, Lwanga amefanya mikimbio mingi. Hii kwangu mimi nikitazama kwa kuangalia mchezaji mmoja mmoja napata mashaka sana kwa Mkude.
Unaiona nafasi ya Lwanga.
Napata nafasi finyu sana kwa Mkude unless kocha aamue kuchezesha viungo wawili wakabaji, kwa maana amwache Mkude nyuma afu Lwanga asimame mbele yake. Labda hapo ndipo ambapo naona Mkude anaweza akapata nafasi, lakini so far kiwango cha Lwanga na wachezaji ambao anacheza nao kimekuwa kina mshawishi mwalimu. Hata mimi pia nashawishika, naona kabisa kwamba Simba inaweza isipate madhara sana katika eneo la kiungo. Lakini kingine, eneo la beki la Simba limekuwa lifanyi makosa, kwa hiyo huwezi kufikiria pia mtu ambaye anaweza kastiki pale kuto kuruhusu makosa, kwa sababu Lwanga ameonekana anakata umeme na kuwafanya mabeki wacheze comfortable.
Hichi ambacho unakisema kwamba wamekuwa hawafanyi makosa ni umetumia michezo gani? Maana yake mchezo miwili mitatu ya nyuma ya huu ambao umechezwa jana tulishuhudia wakifunga na kufungwa walipocheza na Azam.
Ukiangalia tazama michezo ambayo Simba imefungwa, ni michezo yote ambayo Simba imefungwa ni michezo ambayo katika michezo ya mwisho ambayo umetolea mfano, ni michezo ambayo mabeki ambao wamecheza wengine wanakuwa ni wageni. Kwa mfano alicheza Kennedy, lakini baadaye akacheza Ame, unaweza ukaona tofauti. Lakini wakicheza Wawa pamoja na Josh, unaona eneo la beki linakuwa na uimara mkubwa sana. Kwa hiyo kwa nini nimesema kama Mkude, ili Mkude aweze kupata namba ama aweze kupata nafasi ya kufikiriwa, ni endapo eneo la beki la Simba mmoja anakosekana ama umakini wao na ubora wao unapungua, ndipo ambapo nafikiria mtu mwingine ambaye anaweza akasaidiana na Lwanga kuweza kuibaki vizuri back four, kwa sababu Mkude huwezi kumtegemea kwenye kushambulia wala huwezi kumtegemea kwenye kuipush team kupiga pasi za mwisho ziende kwa washambuliaji, ni ngumu. Kwa hiyo obviously unamtegemea kwenye kujilinda.
Haya basi.